Keti. Kwanza tunapenda kukushukuru kwa karo tuliolipata la kisasa, tunasema asante sana. Pia mama lishe, tuna zawadi yako tuliokuandalia mheshimiwa. Kwa hiyo naomba upokee, tunasema asante sana.
Mama lishe oye! Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye mpango wake wa maendeleo ya wananchi aliotoa juzi akiwepo jijini Dodoma. Ametoa pia na fedha za ukarabati wa maeneo ambayo halmashauri zimependekeza kupanga wafanyabiashara wadogo wadogo ama kwa jina maarufu wamachinga. Maelekezo yangu kwa manispaa, mmetenga haya maeneo, haya maeneo yana mahitaji. Fanyeni haraka kuainisha hayo mahitaji yawasilishwe ili ukarabati wa haya maeneo uanze mara moja, wakati wananchi wanaendelea kujipanga hapo, kwa sababu fedha zipo, ni lazima tutengeneze mazingira mazuri. Lengo la serikali ni kuona wafanyabiashara wote kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini wana maeneo rafiki ya kufanyia biashara, na hilo ndiyo lengo la serikali. Kikubwa tunataka kupanga jiji letu na mkoa wetu wa Dar es Salaam. Barabara haistahili kufanyiwa biashara, lakini kuna maeneo mbadala ambayo manispaa imeainisha. Kwenye haya maeneo ambayo imeainisha, lazima mhakikishe huduma zote zinazohitajika zinapatikana ili wananchi waweze kufanya biashara zao vizuri. Tumeelewana? Mwenyekiti, inabidi ushirikiane na afisa biashara, ushirikiane na manispaa. Najua magoti alishapita hapa. Na hapa kiukweli tulishatatua changamoto ya kwanza ya karo ambayo ilikuwa ni changamoto tangia mwaka 2006 mpaka mwaka huu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumevifanya na tayari tulifanya usanifu wa mifereji. Uongo uongo? Kweli. Kwa hiyo mipango ipo. Kikubwa tunaomba uvumilivu wananchi. Mjue serikali yenu inawajali, tuko pamoja na inawapenda na tunafanya hivi kwa vitendo. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tunaomba ushirikiano. Zoezi hili liende vizuri, kuwe na masikilizano. Watendaji wetu wa manispaa, watendaji wa kata, wa mtaa, mwenyekiti, lazima mshirikiane. Hili zoezi lazima lifanikiwe. Hakuna kukwama. Tumewezeshwa, lazima tusimame vizuri, kila mtu apate nafasi ya kufanya biashara, kero yake isikilizwe. Ndiyo dhamana ya uongozi. Tujue kama mtu ana changamoto, tujue tunaibebaje, tuwape watu matumaini. Sawa sawa, hayo ndio maelekezo yangu. Lakini pamoja na hayo, nimeleta hapa lita 10 10 10 10 10, lita 100 za mafuta kwa ajili ya mama lishe kama zawadi.
Asante mheshimiwa.
Asante. Imenipa zawadi na mimi nawapa hiyo zawadi. Tunakushukuru sana.
Asante. JOKATI oye! Mama lishe oye! Asante mheshimiwa.
Lakini pia leo tumezindua TEMEKE Gulio. Mkikaa vizuri hapa tutaleta gulio hapa. Asante. Gulio atakuja hapa, watakuja wasanii, tutakuwa mubashara kwenye vyombo vya habari, tutauza bidhaa kwa bei ya chini, wananchi watajaa na nyinyi mtafanya biashara mpaka mchanganyikiwe.
Asante, ndio tunachotaka.
Lakini kikubwa mmalize hili zoezi la kupanga wamachinga kwa amani.
Haina shida.
Tukimaliza hilo sisi tunapiga gulio hapa.
Haina shida.
Sawa sawa, na tunaweka utaratibu mzuri kuvutia watu mbalimbali kuja kufanya biashara, lakini pia kununua bidhaa kwenye soko letu la Veterani. Sawa sawa, eh? Haya, nawashukuru jamani.